Moja kati ya mvutano mkubwa katika masuala ya dini ni suala la Yesu kuwa Mungu. Watu kutoka dini mbalimbali hasa Ukristo na Uislamu wamekuwa wakivutana sana kuhusu hoja hii, na ninaamini itakuwa hivyo kwa miaka mingi ijayo. Lakini leo sitaki tuzungumzie hilo, bali nimekuandalia orodha ya watu wa kawaida ambao kwa vinywa vyao walitamka wakidai kuwa wao ni Mungu au kuwa na sifa fulani za kiungu tofauti na walivyo binadamu wengine. Kila mmoja kwa wakati wake aliyesema haya, lakini wote wana jambo linalofanana. Na jambo la kushangaza ni kuwa baadhi yao walipata wafuasi wa kutosha. Hivyo bila kupoteza wakati, wacha tuangalie orodha hii. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, David Koreshi, mwanakondoo wa Mungu. David Koreshi alizaliwa mwaka 1959, mwanzo alijulikana kama Vernon Wayne Howell. Alikuwa kiongozi wa kanisa ambalo ni tawi la Davian, na hawa Davian wenyewe ni tawi kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato. Koreshi alikuwa kiongozi wa kundi hili miaka ya 80 na mafundisho yake yalihusu siku ya kiyama zaidi, huku akisema kuwa yeye ni mkombozi wa ulimwengu, yaani mwanakondoo wa Mungu anaelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Na hii ina maana kwamba alikuwa kwa lugha nyingine anasema kuwa yeye ni Yesu. Koreshi aliamini kwamba alikuwa na jukumu la kiungu la kuongoza wafuasi wake katika nyakati za mwisho, na ya kwamba ni kupitia yeye tu watu wanaweza kupata wokovu. Kwa wale waliosoma Biblia wanafahamu kuwa njia ya wokovu ni Yesu Kristo pekee. Hivyo Koreshi kusema watu wanaweza kupata wokovu kupitia yeye, kwa maana nyingine alisema kuwa yeye ndiye mwanakondoo au Yesu kama anavyofahamika na wengi. Kutokana na kuongelea habari za siku za mwisho, aliwavutia wafuasi wengi. Hata hivyo, kulikuwa na mambo mbalimbali yanayoendelea katika kanisa lake, ikiwemo unyanyasaji pamoja na matumizi ya nguvu, jambo ambalo lilisababisha serikali pamoja na maafisa wa usalama kuanza kumwangalia kwa karibu. Mwaka 1993, FBI wakafika eneo ambalo wafuasi wake walikuwa wakiishi, lakini Koreshi hakutaka kujisalimisha, hivyo kulikuwa na majibizano ya risasi kwa siku 51, na baada ya hapo kukazuka moto mkubwa katika eneo hilo ambapo Koreshi na wafuasi wake waliuwasha ili kujitoa uhai na hatimaye watu 76 wakafariki dunia. Namba 2, Bhagwan Shree Rajneesh, au unaweza kumuita Osho. Bhagwan ambaye baadaye alikuja kujulikana kama Osho alikuwa kiongozi wa kiroho kutoka India ambaye alijulikana na ulimwengu katika miaka ya 70 mpaka 80 hivi. Yeye alijitambulisha kama Mungu mtu akitumia neno la Kiingereza Godman. Wafuasi wake waliamini kuwa Osho ana uwezo mkubwa wa kiroho na yeye ni Yesu, Muhammad pamoja na Buddha waliozaliwa tena katika mwili mmoja. Wazungu wanaita reincarnation. Osho alikusanya umati mkubwa wa wafuasi na hatimaye akaanzisha makazi yake huko Oregon nchini Marekani, ambako watu waliokuwa wakikaa katika kanisa lake walikuwa wakimuheshimu kama Mungu. Hata hivyo, madai yake ya kimungu yalichafuka kutokana na utawala wake wa kidikteta na ushiriki wake katika shughuli za uhalifu, ikiwa ni pamoja na shambulizi la sumu la mwaka 1984 ambapo yeye na waumini wake walipuliza sumu katika stesheni ya treni na kupelekea watu wengi kudhurika. Baada ya kutumikia kifungo gerezani na kufukuzwa Marekani kutokana na makosa aliyofanya, Osho alirudi nchini India ambako aliendelea na mafundisho yake. Namba 3, Sun Myung Moon. Huyu alizaliwa Korea mwaka 1920. Alikuwa muasisi wa Unification Church, yaani kanisa la umoja, ambalo lilikuwa na waumini wengi ambao walijiita Moonies. Bwana Moon alidai kuwa yeye ndiye mzazi wa kweli wa wanadamu wote ambaye ametumwa na Mungu kukamilisha kazi ambayo Yesu Kristo aliiacha. Akasema kwamba kifo cha Yesu kilikatisha mpango wa Mungu kwa wanadamu, hivyo ilikuwa ni jukumu lake la kimungu kukamilisha kazi hiyo. Wafuasi wa Moon ambao walimuona kiongozi wao kama Masihi walikuwa wakiamini kuwa Moon ana mamlaka ya kurekebisha mfumo wa kiroho wa dunia. Mafundisho yake yalijikita zaidi kwenye kutengeneza kitu kilichoitwa familia za kweli, ambapo walikuwa wakifanya kitu kinachoitwa sherehe ya baraka, ambapo Moon alifungisha ndoa za wafuasi wake maelfu ya watu ambao karibia wote walichaguliwa wachumba, yaani mtu mmoja anachaguliwa ni nani amuoe. Moon aliendelea na shughuli zake kama kawaida mpaka kifo kilipomchukua mwaka 2012, na mpaka hii leo kanisa lake la umoja linaendelea.
Namba 4. Claude Vorilhon. Claude ambaye baadaye aliitwa Rael alizaliwa mwaka 1946. Mtu huyu ni mwasisi wa dini inayoitwa Raelian, dini inayodai kwamba maisha ya duniani yaliumbwa na kiumbe kutoka sayari ya mbali, kiumbe kinachoitwa Elohim, na yeye alichaguliwa na huyo Elohim ili kuwa mtume wake hapa ulimwenguni, ambapo aliletwa kueneza ujumbe wa amani, upendo pamoja na mwangaza ili watu wafahamu kuhusu ufalme huo. Rael anadai kwamba alikutana na Elohim mwaka 1973 na tangu wakati huo akaanza kujitambulisha kama mtume wa Elohim. Kwa mujibu wa Rael, Elohim pia ni ufalme ambapo kuna viumbe wenye akili nyingi sana ambao ndio waliuumba ulimwengu katika mbinu ya kisayansi ya juu sana, na anaamini kwamba hatima ya wanadamu wote ni kurudi huko Elohim. Namba 5. Marshall Applewhite. Marshall alikuwa kiongozi wa kundi la Heaven's Gate. Alidai kuwa yeye ni kiumbe wa kiungu kutoka jamii ya viumbe wa angani, na aliwaaminisha wafuasi wake kuwa hatima yao ni kuondoka duniani wakiwa wamepanda chombo cha usafiri cha anga kutoka jamii hiyo ya angani. Applewhite aliwashawishi wafuasi wake kujiua, akiwaaminisha kuwa miili yao ilikuwa ni vyombo tu vya kubebea roho zao. Akawaeleza kuwa kifo kingewaruhusu kupanda kwenda ulimwengu mwingine, yaani ulimwengu wa anga. Kutokana na hilo, wafuasi wake 39 walijiua kwa kunywa sumu, wakiamini wapo katika mchakato wa kwenda katika ulimwengu mwingine ili kuweza kuchukuliwa na hicho chombo cha usafiri wa angani. Hii ni orodha ya watu ambao kwa namna moja au nyingine walidai kuwa wana uwezo fulani wa kiungu na wengine wakidai kuwa wao ni Mungu. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, una maoni gani kuhusu hili? Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana kujiunga na Bongo Fasta, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, katika chaneli hii utakutana na video nyingi za kuelimisha, kuburudisha pamoja na kukuongezea maarifa kila siku. Hivyo bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.